Maombi namba 434/1 mwaka 2019 yamesikilizwa mbele ya Jopo la Majaji watatu wa mahakama rufaa, mwenyekiti akiwa Jaji Mwarija, na tumewasilisha maombi ya Fatma Karume ya kuiomba mahakama hii iingilie ili kutengua uamuzi ambao kimsingi mpaka leo ndio unamnyima Fatma Karume haki ya kufanya kazi kama wakili. Kuna mchakato mwingine ulianzishwa, kama nakumbuka, aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali kipindi hicho Profesa Adelardus Kilangi alipeleka malalamiko kamati ya maadili ya mawakili akisema kwamba Fatma amefanya vitendo kadha wa kadha ambavyo yeye alilalamika kwamba sio vya kimaadili. Akafungiwa kwenye kamati ya maadili. Mimi na wakili mwenzangu Dr. Rugemeleza Nshala tukakata rufaa mbele ya majaji watatu wa mahakama kuu, wakatengua uamuzi ule. Serikali wakaomba ruhusa ya kukata rufaa, wakanyimwa na mahakama kuu, Jaji Magoiga. Lakini bahati mbaya ni kwamba pamoja na maamuzi yale ya kutenguliwa maamuzi ya kamati ya mawakili ya kumfuta Fatma uwakili, mpaka leo hajarudishiwa uwakili. Kwa hiyo kilichokuwa ambacho kiko pending, ambacho kwa kinasubiriwa sasa kwa maoni yetu, kwa namna ya kisheria ilikuwa ni kushambulia ule uamuzi wenyewe wa Jaji Feleshi ambao sasa ulikuwa umemfungia, kwa sababu hoja ilikuwa ni kwamba yale maelekezo ya Jaji Feleshi ya kwamba msajili wa mahakama kuu apeleke malalamiko ya wakili mkuu wa serikali dhidi ya lugha aliyotumia Fatma, wao wanasema alitumia lugha mbaya, kwenye kamati ya maadili, ule uamuzi ulikuwa haujatekelezwa na haujakamilika. So sisi tumekuja mahakama ya rufaa ili ule uamuzi wenyewe ambao ndio kiini cha mambo haya yote, mahakama hii iweze kuita iuangalie kwa umakini katika jicho la kisheria na mizani ya kisheria, kama alivyosema mwenzangu, prime au foremost, kimsingi wa yote ukiwa kwamba haki ya kusikilizwa, lakini pia kuna mambo mengine ambayo yanatokana na haki hiyo ya kusikilizwa. Kwa mfano tumesema kwamba wewe jaji kiongozi unamwambia msajili aende apeleke swala kwenye kamati ya maadili, ambayo huko kwenye kamati ya maadili mwenyekiti wake ni jaji. Ni kama unataka sasa kujihukumu nyewe wenyewe, unaona. Kwa tunasema hapana, mahakama lazima iangalie iwapo zile amri za mahakama kuu kwa maana zilizotolewa wakati huo na Jaji Feleshi, jaji kiongozi kipindi hicho, kama zilikuwa sahihi kisheria. Kwa hiyo tumekamilisha wasilisho letu na tunasubiri sasa mahakama ya rufaa kwa kadi ya nafasi na kwa mujibu wa kanuni zinazoendesha mahakama, mashauri kwenye mahakama hii itatuarifu kwamba sasa uamuzi ni nini na utatolewa tarehe ngapi, tutaupokea. Basi sisi na mteja wetu tunasubiri kwa hamu, kwa sababu ndio mahala ambapo tunaamini swala la haki yake ya kufanya kazi kama wakili litaamuriwa kwa ufasaha. Ni hayo.
Leo tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2023 Mahakama ya Rufani imesikiliza maombi ya madai, maombi ya marejeo namba 434 mkwaju 01 mwaka 2019 ya wakili Fatma Karume dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na jaji kiongozi wa mahakama Kuu Dar es Salaam, ambao kutokana na ule uamuzi ambao ulitolewa tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2019 kumsimamisha wakili Fatma Karume kufanya kazi ya uwakili. Kwa hiyo Fatma Karume aliona kwamba yeye kwa kuwa alikuwa anafanya kazi yake ya uwakili afu akasimamishwa na kuwa sehemu ya ile kesi, basi akaona kwamba aje katika mahakama ya rufaa kuweza kuomba mahakama iweze kuangalia uhalali na ukatiba, uhalali zaidi wa ile amri ya kumsimamisha uwakili bila kumpatia haki ya kusikilizwa. Kwa hiyo maombi yamesikilizwa leo na vile vile kulikuwa na mapingamizi ya awali ya upande wa serikali, na basi kwa busara ya mahakama ikaamua kwamba maombi ya mapingamizi pamoja na maombi yenyewe yasikilizwe kwa pamoja, na mwisho wa siku uamuzi utategemea hali ambavyo mahakama itakuwa imeona. Kama itaona mapingamizi hayana nguvu, basi itaendelea kuandika uamuzi katika maombi ya msingi, na kama itaona kwamba mapingamizi yana msingi, basi itaishia tu katika kutoa uamuzi katika mapingamizi.
Na pengine hoja kuu hasa za Fatma Karume ni zipi hasa?
Hoja ya Fatma Karume anasema kwamba yeye alivyosimamishwa kazi ya uwakili ambayo ilitokana na malalamiko ya wakili mkuu wa serikali kwamba kulikuwa na maneno ambayo katika wasilisho lake la majibu kwamba wakili Fatma Karume alitumia maneno ambayo sio ya staa kuhusiana na hadhi ya wakili upande mwingine. Basi yale wakati jaji ameyapokea amewasilisha kule katika mahakama au upande wa serikali waliwasilisha kule kwa jaji mbele ya mahakama kuu, Jaji Feleshi akaamua kutoa uamuzi kwamba ameyapokea, lakini kwa kuwa hajampatia Fatma haki ya kusikilizwa, anamwagiza msajili ayapeleke mbele ya kamati ya mawakili ambayo ina mamlaka ya kusikiliza malalamiko dhidi ya mawakili, lakini wakati huo huo basi anamsimamisha wakili Fatma Karume. Sasa Fatma Karume ameguswa na swala hilo la kusimamishwa kuwa wakili, na ukiangalia sasa ni mwaka wa tatu na miezi kama 6 imepita tokea amesimamishwa, maana yake hajafanya kazi kwa muda wowote, basi amepoteza haki yake ya kujipatia kipato. Kazi alionayo yeye anaifahamu na taaluma alionayo ni ya uwakili au ni ya sheria. Sasa anapokosa hiyo haki, lakini kikubwa zaidi alikuwa analalamika tu kwamba kabla ile amri haijatolewa alitakiwa asikilizwe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.